Tuendelee na taarifa zaidi na moja kwa moja tuelekee katika sehemu ya Busia kule ambako wafanyabiashara mjini Busia waliandamana hadi katika bunge la serikali ya kaunti kulalamikia hatua ya kamati maalum ya watu 9 ambayo ilibuniwa kuwapiga msasa mawaziri wawili kuwapa wafanyabiashara hao agizo la kusafiri hadi mjini Kisumu kutoa malalamishi yao badala ya kuandaa kikao na wao mjini Busia. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Stephen Obala, wafanyabiashara hao wamesema kuwa ni kejeli kwa wawakilishi wadi hao kusafiri hadi Kisumu kuandaa mkutano ambao unalenga kupokea malalamishi dhidi ya waziri wa ardhi na yule wa miji Peter Odima anayetuhumiwa kubomoa vibanda kiholela mjini Busia, pamoja na mwenzake wa masuala ya michezo na utamaduni Paul Ikwenye anayedaiwa kutumia vibaya fedha katika idara hiyo.
Pa kufanya kila kitu inapatikana hapa Busia. Hao watu wanataka kwenda kula pesa wananchi wa Busia kule Kisumu. Hakuna kitu wanaenda kufanya Kisumu. Wakuje hapa Busia ndo tawataka hapa.
Nyumba yangu spika wa Busia, spika pia atoke nje aongee, aone wananchi wanaongea nini. Vitu ya Kisumu aachane nayo.
Viongozi wetu tuko tayari kuwapokea. Tulijinyima, walijinyima, wakasimama katika mlolongo, wakahakikisha wamepiga kura. Ni mbona waende Kisumu? Walipiga kura Kisumu.
Sisi kama wafanyabiashara tuko na mengi ya kusema ndani ya hiyo komiti, na ikienda Kisumu inamaanisha hatutapata transport ya kufika huko, na wafanyabiashara wengi watakuwa nje ya hiyo mpangilio.
Lakini kama ni ukweli, si mambo ifanyiwe hapa Busia, ndio kuna uchunguzi nafaa fanyiwa hapa Busia, wajue nini iliendelea, nini ilifanyika.
Kama ni swala la kuimpeach Odima ama kuhusu kaunti ya Busia, tungependa hayo mambo yafanyike hapa, na kama watainsist kwamba yafanyike kule Kisumu, wao watutafutie vile tunafika Kisumu.
Gavana wa kaunti ya Migori.